Ni kwamba Wizara ya Afya, Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ametangaza kuwepo kwa visa vipya vitatu vya maambukizi ya virusi vya corona visiwani humo. Kwa sasa kwenye laini ya simu tunazungumza na Faruk Karimu akitueleza kuhusiana na taarifa hiyo.
Faria, habari tuliotolewa sasa hivi punde tu na Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid kupitia taarifa rasmi ya serikali ni kwamba Zanzibar wameongezeka wagonjwa watatu wa virusi hivi vya corona, na wote ni tunasema ni community local transmission ambao wamepatikana hapa hapa na sio kwamba kutoka nje au wana uhusiano wote wa kutoka nje, watu waliotoka nje. Taarifa hiyo ya waziri imesema tu waliopatikana baada ya sampuli kupelekwa kwenye maabara, majibu imekuja kwamba watu watatu hawa wana virusi hivyo, ambao amesema wa kwanza ni mwanamume mwenye umri wa miaka 30 ambaye yeye kwa taarifa za waziri alikuwa na uhusiano karibu na yule aliyotangazwa juzi ambaye pia ni mkazi wa Mwanakwerekwe, na wa pili ni mwanamke mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Jang'ombe katika mkoa wa Mjini Magharibi ambaye naye pia amekutwa na virusi hivyo, na watatu ni mwanamume mwenye umri wa miaka 19 akiwa katika mkoa huu wa Mjini Magharibi eneo la Bumbwisudi. Na Waziri Hamad amesema hawa wote wamepata virusi hivi kutokana na humu ndani na sio kwamba kuna uhusiano wote na watu wa nje au walisafiri au sio watu ambao wamesafiri. Lakini kubwa lingine Mheshimiwa Hamad amezungumzia ni kwamba kati ya wagonjwa wale waliokuwepo kabla ya taarifa ya leo, wawili wameruhusiwa na wamepona na wameruhusiwa kurudi majumbani, ingawa amesema pamoja kwamba wameruhusiwa kurudi majumbani, wametakiwa waendelee na karantini ya majumbani kwao kwa siku zingine 14. Kwa hivyo kwa taarifa hiyo rasmi, kwa sasa Zanzibar inabakia kuwa na wagonjwa 12. Faria.
Na ni mambo gani zaidi ambayo ameeleza katika taarifa yake hiyo aliyotoa kwa vyombo vya habari Waziri wa Afya huko Zanzibar Hamad Rashid?
Kubwa anazungumza Mheshimiwa Waziri kwamba ameendelea kusisitiza kwamba hivi sasa vita hivi sasa ni vya ndani, na mwanzo tulikuwa tunasema kwamba virusi hivi vinaletwa na watu kutoka nje, Zanzibar haizalishi, lakini sasa inaonekana viko na vinazalishwa hapa hapa Zanzibar. Kwa hivyo waziri ameendelea kusisitiza umuhimu wa watu kujikinga, watu kurudi majumbani, watu kuavoid mikusanyiko. Hizo ndio njia pekee, na kuchukua tahadhari za kunawa mikono na tahadhari nyingine zote ambazo wataalamu wa afya wamekuwa wakizitoa. Lakini wengine ambalo amesema hadi hii leo tunavyozungumza mimi na wewe kwamba kuna watu 164 ambao bado wamo katika uchunguzi, ambao hawa kwa kiasi fulani wamewasiliana au wamekuwa karibu na wagonjwa hao waliopata virusi vya corona. Kwa hivyo watu 164 wanaendelea kuchunguzwa, na kuna watu 232 bado wamo ndani ya karantini ambao hawa ni walitoka nje na kuwasili Zanzibar, Unguja na Pemba katika milango ya kuingilia Zanzibar. Tunazungumzia bandari kama uwanja wa ndege Pemba kule, njia zote zile ambao wanaingia kutoka nje ya nchi wako 232 wamo ndani ya karantini, na kuna watu 264 wameruhusiwa kurudi majumbani baada ya kumaliza karantini ya siku 14. Nao pia hao walitoka nje, lakini sasa wameonekana hawana matatizo na wameruhusiwa kurudi majumbani. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ya Zanzibar hadi hivi sasa, Faria.
Na Faruku, umetuambia kwamba waziri amesema kwa sasa virusi vya corona vimeenea katika makazi ya watu. Pengine watu wanachukua tahadhari baada ya kutangazwa kwa hatua hiyo.
Tahadhari ukiangalia kwa macho, kwa nadharia zinachukuliwa, kwa sababu ukipita mitaa mbalimbali hivi sasa masuala kuna mikono imekuwa inafanyika na watu wenye maduka na maeneo yale yote, kama utakuta unakuta ndoo imewekwa ya watu kunawa na sanitizer, lakini mikusanyiko nayo imepungua. Mimi nitakuzungumzia mfano tu katika eneo la Mji Mkongwe ambao ndo wenye wakazi wengi, kwa kweli Ukipita Mji Mkongwe hata kuanzia sasa hivi asubuhi na jioni ndo kabisa mji umepaa kabisa, hakuna watu. Watu hakuna kabisa, matembezi yapo kidogo kabisa, ni watu wachache sana unaona wanatembea katika maeneo haya Mji Mkongwe. Tofauti wewe ni mwenyeji hapa, unaujua Mji Mkongwe ulivyo, lakini ikifika hata leo juzi na hiyo siku na hata kawaida, basi kidogo mikusanyiko, vile vigenge vya kuuza kahawa vimeondoka, kwa sababu huo nao ni mkusanyiko mkubwa kwa Zanzibar. Visehemu vile vya kuuza kahawa na watu wakakusanyika havipo, na sokoni kama soko kuu nikiangalia hapa Darajani, ikifika saa 11 basi soko lote limeshafungwa, na ikifika saa 12 na kisha hakuna mtu yoyote katika eneo hili la Darajani. Kwa hiyo kwa kiasi fulani kwa hapa mjini nilivyoona mimi, tahadhari hiyo inaweza kuchukuliwa na watu wanaweza kuelewa, lakini siwezi kuja maeneo mengine, lakini bado sehemu zingine malalamiko yapo kwamba mikusanyiko bado inaonekana ipo na watu bado wanatakiwa kwa elimu, na sijui kama wanakuwa hawajali, wanadharau, lakini kwa kiasi kubwa katika kisiwa hichi cha Unguja tahadhari hivi sasa inaanza kuingia kwa watu, na hasa kutokana na virusi hivi kuwapata watu ambao sio wanatoka nje ya nchi, watu ambao ni wakazi wa kawaida na ni watu wa kawaida, sio wale wa kusafiri, sio wafanya biashara, ni watu kama ukichukulia kama hawa ni umri wa miaka 19, ni kijana kabisa, 22 na 30. Kwa hivyo hali inatisha, kwa hivyo lazima tahadhari watu waendelee kuzichukua.
Basi Faruk Karim, mimi ni kushukuru sana kwa taarifa hiyo. Naomba nikuache kwa sasa, alafu utatuandalia taarifa hiyo kwa kina kwa ajili ya taarifa zetu mbalimbali za habari hapa Radio 1, Capital Radio pamoja na ITV.
Sadakta kabisa. Kwa taarifa zaidi tunajaribu kumfuata waziri hivi sasa ili kupata taarifa zaidi, basi katika Nipashe na katika ITV. Asante sana Faria, kila la heri.
Ni sauti ya mwandishi wetu Faruk Karim kutoka Zanzibar akitueleza kuhusiana na taarifa ambayo imetolewa hivi punde na Waziri wa Afya wa Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ya kuwepo kwa visa vipya vitatu vya watu walioambukizwa virusi vya corona visiwani Zanzibar. Mapema hii leo hapa jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu pia alitoa taarifa ya kuwepo kwa visa vipya 14 vya watu walioambukizwa virusi vya corona. Tumempata kwa njia ya simu, amezungumza nasi na kututhibitishia taarifa hiyo kwa sekunde 48 tu.
Ni taarifa sahihi. Ni taarifa sahihi. Tarehe 10 mwezi wa 4 tulitoa taarifa ya uwepo wa wagonjwa 32. Kwa hiyo na ndani ya siku mbili hizi tumepata wagonjwa wapya 14. Kwa jumla tunafanya wagonjwa 46 ambao wamethibitishwa kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Na katika hao 46 taarifa vifo vyetu vinabaki vile vile vitatu, na wagonjwa 7 wamepona na wamesharuhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo kuna wagonjwa wanaobaki wanaendelea vizuri na matibabu.
Ni sauti ya Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye mapema hii leo alitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuthibitisha kuwepo kwa visa vipya vya watu 14 ambao wameambukizwa virusi vya corona, na hiyo ni sauti yake ambayo umemsikia amezungumza kwa sekunde 18 tu na kuthibitisha kuwepo ukweli wa taarifa hiyo ya maambukizi ya virusi vipya vya corona hapa nchini Tanzania, huku Tanzania bara ambapo ni visa 14 vipya vilivyoripotiwa. Ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, msikilizaji wa Radio 1 Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV. Kubwa, tuendelee kuchukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya ya kujikinga na virusi vya corona. Endelea kusikiliza Radio 1 Capital Radio pamoja na